Yes, tumerudi tena na sasa ni Spotlight. Leo ni siku njema sana kwa wapenzi wa Ruby Ring. Ile siku mlikuwa mnaitarajia, yani mmesubiri kwa hamu ya kumuona Anniya OG, kipenzi, binti mpole mwenye siri zake, mwenye kisasi cha chini chini.
Mwenye jina lake.
Leo tuko naye hapa, sio mwingine bali ni Anniya OG. Karibu sana.
Yes. Huyo sasa, huyo sasa, wacha.
Oyo. Safi sana. Kumbe Corona.
Corona.
Sawa sawa, karibu sana. Sijui nikuite Anniya. Ni sawa eh?
Ni Anniya huyo, huwezi kumuita Yana.
Anniya, kwa sababu yule Yana unajua katuchanganya sana. Karibu sana. Mimi napenda kukuita Roshni.
Asante sana Dani. Ni sawa kwa sababu ni mimi.
Yeah. Jamani, Hadija ndo alikuwa star katika nini ile ilikuwa ni Jamai Raja?
Mimi labda nikimuita Banu nitakosea. Nikimuita Banu Ahmeri.
Yeah, it's okay. Ali Makalivili tayari.
Mpenzi wake na Tarik.
Karibu sana Hadija. Karibu sana ndani ya boksi.
Asante.
Tunafurahi kukuona ndani ya box kwa sababu wewe ni mdau wetu mkubwa.
Yes.
Yaani ukija waga unatiririka, unafunguka mwenyewe.
Balaa.
Yeah.
Sasa tuongee Ruby Ring. Umepokeaje Ruby Ring tangu umepewa ile karakta kwanza?
Niwe mkweli.
Yeah.
Mara kwanza story ilinichanganya. Kwa sababu nilikuwa najiuliza, is it possible?
Itakuwaje?
Itakuwaje? Yaani kwamba watu mara ajali, afu tena nikasielewi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nitakuwa nani sasa? Nitaendelea kuwa
Yaani sauti inabadilika unakuwaje?
sauti nitabadilika, nitakuwaje? Kiukweli nilikuwa sielewi kitu gani ambacho kitatokea. Lakini bana, wacheni wenye kazi zao wawe na kazi zao.
Ah, kabisa.
Yeah.
Wakina Cheche, Tito, Brai, Jesse, madirector, wache.
Madirekta wa dubbing hao. Big up kwenu ndugu zangu, big up kwenu. Ehe.
Kwa hiyo bana, kwenye ile character nilimpenda kwa sababu Anniya ni mpole lakini mchangamfu, ni kama mimi tu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, it's true, yeah.
Yeah.
Ah, no, ila hajakufikia wewe kwenye uchangamfu.
Hey, ila mimi nimechangamka.
Naelewa. Ndio maana nikabisha.
Yeah, kwa hiyo yani niliona ni mtu ambaye naendana naye, nikasema kabisa huyu ni mimi.
Yeah.
Yaani kwanza nilijikubali, nikasema huyu ni mimi.
Ni mimi.
Kwa hiyo kwenye kukubali ile character ndio maana mambo yanayoendelea mbele. Yaani usimuone yule yani anavyoumia, mimi naumia kweli.
Kweli eh?
Kihalisia mimi naumia ujue.
Yeah, lakini it's true. Unajua character ya Anniya huyu nani original imewaumiza wengi sana.
Yeah. Yes.
Kuibiwa identity yako na maisha yako na mchumba na mme.
Yeah, na especially ukiangalia kila kitu, na ukiangalia jinsi gani Yana alivyokuwa very cold.
Yaani unajua ile kila kitu.
Hamfikirii mwenzie. Kama hivi juzi alivyojua kama mwenzie anajua ukweli, akamwambia huyu ndo mimi, mimi ni Anniya na nitahakikisha hii sura naenda nayo kaburini.
Na nitakufa kaburini. Yeah.
Maskini.
Imagine kwa anamuondolea anataka kupigana yule anamrudisha nyuma, lakini ndio hivyo mihemko
Kikajibu nini kile kiana feki? Anayetaka kupigana ni nani?
Nilitaka kupigana ndugu
huyu.
Serious?
yangu. We, nilitaka kupigana, sema yule naye nani Adri.
Andre.
Andri, yani Andri naye akawa ananizuia.
Hajielewi.
Mimi Andri naye kuna muda naye ananichanganya.
Unamchukuliaje Andre? Ni mwanaume ambaye amekuwa mwanaume kama alivyopaswa kuwa au ameyumba kuna sehemu?
Au ada.
Mi naona yuko kwenye nafasi yake. Unajua haya mambo kwenye mahusiano, Andri alimpenda sana Yana.
Yeah.
Yaani alikuwa yuko radhi kufanya chochote ili mradi tu
Yeah, okay.
Awe naye.
Awe na Yana.
awe naye. Kwa hiyo pia asingeweza kufanya chochote cha yani kwa sababu anajua angemwambia Anniya mapema
Kinyume.
Yeah.
mambo yangetibuka. Kwa hiyo akawa anahisi, nadhani alikuwa anajipa moyo kwamba either Yana
Aconfess mwenyewe.
atakubali na nini. Sema hivi, kwa nini wanaendelea kudanganya wale?
Lakini kadri unavyozidi kuendelea kuangalia ndo unazidi jinsi gani Anniya unamuona yule Yana alivyokuwa determined kuendelea na mission yake.
Yeah.
Yaani anakwepa kila aina ya shutuma inayokuja mbele yake.
Yeah.
Yeah.
Lakini katika mchezo huu wote anayeteseka bwana mama yao.
Yeah, mama sasa hivi kweli yani mimi mwenyewe namhurumia mama mzazi.
Kweli.
Kwa sababu kwanza hajui yani undani. Yani yuko kwenye bubbles unaweza kusema. Yani ana maswali mengi ambayo hayana majibu mpaka leo.
Mimi nikija kwa Anniya, Anniya amekuwa katika position nyingi sana nzuri za kusema ukweli.
Naomba mnapotaja haya majina muweke fake na OG huku mbele.
Na okay.
Please, ili tusihangaike yupi unamwongelea.
Anyways, alright. Kwa vile leo tuko na Anniya OG, so namuongelea Anniya OG, amekuwa amepata nafasi nyingi ambazo angeweza kusema ukweli na
Yes, sawa.
Yeah.
akawa na nafasi ya kurudisha na maisha yake. Sijui huko mbele kama atafanikiwa kupata maisha yake, lakini hatumii zile nafasi.
Yeah.
Anaendelea kufanya mambo yake kama kisasi.
Ni kweli.
Umeelewa? Mama yake juzi amemshika mguu, anamsafisha kidonda pale kagundua. Yani that is
Kwamba ile alama aliozaliwa nayo haipo, akamwambia
Yeah.
haipo, umeona? Lakini anagugumia tu vitu anaweka moyoni.
ulikuwa na alama.
Unahisi mission aliyoamua kujipa Anniya OG ni sahihi, badala ya kusema ukweli moja kwa moja, vitu vikaenda kufanyiwa uchunguzi, lakini amesubiri mpaka mambo yameenda sana mbele na bado anaendelea kuleta chuki kwa ndugu yake na kuweka kisasi.
Kisasi cha kimya kimya.
Hapa pia tusisahau kwamba damu ni nzito. Yaani swala la damu ni nzito kuliko maji linakuja pale.
Umeongea point sana. Safi sana.
Nakumbuka hata akiwazaga kipindi kile Anniya Feki anajifanya na mimba, alikuwa akisema hivi kweli nataka kufanya hivi dada yangu.
Yeah.
Unajua huyu mimi ni dada yangu. Yaani alikuwa analikumbuka hilo neno kwamba sawa amenibia 1 2 3 4, lakini huyu ni dada yangu.
Yeah. Like, yeah.
Kwa ile nafasi ya undugu kwao nadhani kuna namna inamuingia Anniya halisi, anaona labda ngoja nisubiri.
Okay.
Umeona? Na nadhani labda njia ya mazungumzo kama jana juzi alimwambia ninachotaka ufanye.
Yeah.
I mean pale ambapo ashajua, akiwa anajaribu kuongea naye kama ataweza kwamba haya mambo yaishe, mimi niwe na maisha yangu na wewe kuwa na maisha yako, kila mtu abaki na vitu vyake, lakini bado hataki. Kwa hiyo yani nadhani anajaribu kuwa kama ye yule ni familia yake na anaelewa kwamba huyu mimi ni ndugu yangu, nikishasema ukweli kuna vitu vitatokea, ataachwa, atafukuzwa, jamii itamtenga.
Yeah.
Nadhani anawaza hivyo vyote.
Ungekuwa wewe ndo nani huyo Anniya OG ungefanya nini katika hiyo situation sasa? Wewe sasa kama nakuona.
Hadija kama Hadija. Hadija kama Hadija.
Hamwezi kuamini, hamwezi kuamini, siwezi kureact ambacho Dani anafikiria.
Tupange. Dani anafikiria nini bwana?
Dani anafikiria kwamba yani ingekuwa ugomvi vita, ningeenda kumwambia Dennis, sijui ningerudi ningeenda kumwambia mama, hapana.
Yani kingenuka.
Unajua unapokuwa na hasira ama jambo ulishalijua ukweli wake, you take time to think, ili unapofanya maamuzi unafanya maamuzi yaliyo sahihi.
Yeah.
Ndio maana ukiwa na hasira you don't do anything.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo hata ningekuwa mimi ninge relax kwanza ni usome mchezo yani. Kama vile ninavyotafuta mbinu za kumuumbua Anniya Feki.
Mimi sijui. Hata mimi mwenyewe nikijiangalia, yani una kitu kigumu hapo ni kwamba uwezi ukaiongelea situation ambayo haijakufika.
Kabisa.
Kweli.
Nasema tu nitakurupuka nitasema hivi, lakini ukija kufikiria kwamba yakikukuta mambo mwenyewe utachanganyikiwa, utasema au mimi nimechanganyikiwa. Yaani ukiangalia kwanza unajidoubt, au mimi ndo akili imevuruga.
Na afu kingine unajua director katuchezea vizuri. Maana kwanza yule hana kumbukumbu.
Ehe. Ah, yes, yes.
Yaani hapo ndo patamu. Alikuwa kwenye koma muda mrefu sana. Karudi hivi sasa anaanza kila kitu ni kama amereboot, umeformat simu.
Yeah. Yes. Kweli, yani Dani umenikumbusha very important thing kwamba yule msichana
Umeona?
Yeah.
alipoteza kumbukumbu.
Kwa hiyo alikuwa anaona kabisa kwamba hivi ni kweli au ni hisia zangu.
Kabisa yani.
Ndio maana kama mnakumbuka mwanzo mwanzo vile anavyopata hisia za kwanza za Dennis, alikuwa anashangaa ni kwa nini Dennis, yani why Dennis?
Inakuwaje?
Dennis na kati Dennis ni shemeji yangu, yani kwa nini anakuja kwenye kumbukumbu zangu?
Umeona?
Kwa hiyo yani hicho ulichokisema.
Anachanganyikiwa
Ya, na ile swala kwamba alikuwa kwenye koma, manake ilimpa nafasi Yana afanye mishe zake, abadilishe sura, kwa sababu alikuwa yupo kwenye koma na amepoteza matumaini kama anaweza kurudi kwenye maisha.
Yeah. Sawa. Hadija umependeza.
Asante.
Ndo kawaida
Umependeza sana.
Na uzuri unachangia.
yake. Hadija ni kama ana vibe za Anniya fake nadhani.
Yeah.
Dennis naye kusema kweli, yani anachanganya. Unajua wapenzi wanaweza wakawa karibu zaidi hata mzazi, umeelewa?
Ni kweli.
Mzazi wako uko karibu naye ukiwa mdogo, akiwa anakulea nini, lakini ukishaolewa ukiwa na mpenzi wako unamjua kwa ukaribu sana.
Ni kweli.
Lakini sasa Dennis amekuwa na Anniya feki muda mrefu, anashindwa kunotice vitu kama hivi.
Na ndio maana is it jana mpaka nani akataka kumpiga, mimi nikataka kumpiga.
No, ilikuwa Jumanne.
Yeah.
Akamwambia kwa sababu Anniya Feki alimwambia mpaka Dennis ameshindwa kutofautisha utofauti wetu.
Imemuuma sana ile.
Ilimuuma yani, ndio maana alikuwa anataka kupigana.
Akataka kupigana.
Kwa hiyo nadhani sijui wenzetu mahusiano kwao wanayafanyaje, kwa sababu kila nchi wao wana tamaduni zao.
Utamaduni
Halima na Dani, kama mnakumbuka, kuna time naye mwenyewe Dennis anapata doubt.
Kabisa.
Mnakumbuka kwamba Anniya OG anapenda kahawa ya baridi. Lakini huyu kivuruge ndugu
Hapendi hata kahawa.
Mwenzangu anataka chai.
yangu hataki mambo ya kahawa. Sasa Dennis anataka chai.
Kwanza jina lenyewe la kahawa espresso sijui hajui hata unajua.
Kwa hiyo hata ni ile ajali.
Anasingizia tu ni ile ajali, vitu vingi vilikuwa.
Kwa hiyo tusimlaumu sana.
Anasema niombe, mtu anapeleka hotelini anasema naomba tu chai ya mchai chai.
Sasa Dennis anawaza mchaichai wapi na wapi mtu.
Chai vipi tena jamani?
Nadhani Dennis amekuwa fooled na kwamba ile ajali na hicho kitu itakuwa ile ajali imebadilisha, yani mtu amepata ajali ambao alibadilika sura, lakini mpaka test imebadilika.
Yeah. Yeah.
Kila kitu hadi tabia, hadi hobby.
Kila kitu, tabia.
Alikuwa anapenda mambo ya maendeleo, sasa hivi kaingia kwenye utangazaji tena yuko
Tofauti kabisa
Yani
very.
ya.
Anyway, sasa tunakuja kuangalia sasa familia ya Dobrovolsky. Unahisi kwa sababu kuna watu wengine wanahisi kama mdogo wake Dennis alivyokuwa anawalaumu siku na wanapata breakfast, anawaambia kwamba nyinyi ndo kuna kwa kiasi kubwa mmechangia hii nanilii wao familia yao
Carolina.
Ufarakano.
kugombana. Lakini kiukweli sisi kama watazamaji, sisi tunajua ile issue ilikuwa imesanuka muda wote.
Na tunatamani tumpigie simu Carolina yani.
Yani muda wowote.
Na tumefurahi sana.
Wewe Hadija unazungumziaje familia ya Dobrovolsky
Hey, tumefurahi mno.
Sawa, tukae humo kwenye
na tukae humo kwenye do huko huko. Unazungumzaje familia walichofanya, walichokuwa wanafanya ni sahihi au unahisi watu wakioana wapewe nafasi ya kuishi?
Sasa unapewaje nafasi kwanza unakaa nyumbani kwa baba, kichumba
Ndio hivyo
ndo familia yao sasa.
cha juu ghorofa la pili.
hebu tuanzie hapo.
Suame.
Unajua kwa tamaduni zao wale na mtu sawa, hata kama mmeoana, watu wazima, mimi ninavyodhani huwa wana nafasi yao.
Yeah.
Wale bado ni watoto, hata kama wamekuwa wakubwa, lakini ni watoto.
Kabisa.
Mzazi huwa na nafasi yake. Na mbona hata hawajawaganda sana? Yaani mimi namkubali sana yule bibi yule.
Bi Katarina.
Bi Katarina, namuelewa sana.
Bi Katarina. Katarina hilo jina yake kwanza nataka nilitaje la surname kidogo nimehema.
Kama Dobrovolsky tu umesema hivi.
Tuendelee.
Kwa hiyo yani walichokifanya familia ya kwa kina Dennis ni mambo tu ya kawaida, ni kama vile tu kuwashauri, kuwaona watoto wao wanakuwa katika namna gani.
Dobrovolsky, okay.
Na ndio maana ukisikia utu uzima dawa, ndio maana yule bibi amesanuka, ameona mbona huyu sio yule ambaye tulitambulishwa mara ya kwanza.
Na yule bibi amedauti siku nyingi, siku nyingi.
Yes, muda kweli yani. Kwa hiyo utu uzima dawa ndo ulipoanzia hapo.
Siku nyingi sana.
Kwa hiyo yani kwa familia kama familia, to me I think it's right tu yani.
Ya, lakini yote kama yote tunakuja kujua kwamba tunakuja kuona kwamba katika maisha ukifanya kitu kibaya, ukimfanyia mtu ubaya, mtu hata uhitaji kutumia nguvu nyingi katika kumuumbua mtu. Ukiangalia Anniya OG vitu anavyofanya vina mchango, lakini si mchango mkubwa sana kama jinsi gani fate yenyewe inavyojiendesha,
Yeah.
Yani
inavompunish. Umeona sasa wiki hii jinsi gani yupo kwenye mahangaiko mpaka kukutana yule binti anataka kujiua, ndio
yeah.
Kujua nimecheka juzi kaenda klabu, yani
kamfanya kama kigezo yani ile.
Hivi kwani ile hawajatengeneza yule yani hajatengeneza yule.
raia hawamtaki tena. Kwamba ili aonekane ana umuhimu pale. Tutajua huko mbele.
Kwa sababu waandishi wa habari ghafla wako pale. Unajua ni vitu fulani hivi.
Kapewa kiki ghafla.
Mimi yeah.
Ghafla.
Mimi juzi
Na yeye ndo anatembelea humo yani.
nimecheka sana juzi, unajua kavua pete. Yaani mkwala kwanza kavua pete, kaingia klabu. Ile ajichanganya anaifanya mdangaji ile.
Sema wamemfukuza.
Sasa kudanga hana hela. Kafika kule jamaa, unajua wamemtolea nani, wamemfukuza hivi.
Mimi naomba niongee kitu kimoja, yani hii imetuonesha jinsi gani wenzetu kwenye swala la tasnia ya mambo ya filamu na tamthilia wanavyoweza kumpa character mtu akaonekana yuko unique.
Yeah.
Ukija kuangalia kwa undani, watu wote wa kwenye Ruby Ring, kila mtu ana uhalisia wake.
Yeah.
Wake.
Yule tumemwona anapenda nguo hizo
Yeah.
Nyekundu, yeah.
nyekundu, mwangalie dada yake Dennis. Yani anapenda kuvaa
Carolina ile.
Afu wana hela sasa.
cardigan, mashati, yeah, vile vi cardigan, she's very informal, anavaa zake jeans, vile vikimono, ndio staili zake, umeona?
Yeah. Mibwanga bwanga.
Kwa kila mtu amepewa uhusika wake ambao anaenda nao na anarudi.
Ambao yeah.
Kwa mfano Anniya Yana ambao ndo Yana Anniya feki
Fake au
Hapo sawa.
huyo huyo, tukae humo kama ulivyoniambia,
Hapo sawa.
tukae humo.
yule anapenda nguo nyekundu, na kama unaangalia series havai nguo mpya kila siku, anarudia gauni ya polka dots.
Yeah.
Yeah.
Yani kwa hiyo ile inaonyesha uhalisia wa maisha. Unavyotengeneza tamthilia filamu, fanya kama unaishi kawaida.
Kwa sababu ni ukweli kwamba eti kikawaida jamani, unawezekana miezi 6 7 hujarudia nguo hata mara moja.
Lazima utarudia.
Yaani lazima tu utarudia, yaani ile tamthilia.
Haiwezekani. Mi kuna viwalo vyangu na vikubali katika wiki tu naweza nikapiga mara mbili.
Unaona sasa.
Umeona?
Nikikuta kitu kimefuliwa, yani napata kama msisimko.
Unaona sasa.
Napenda nguo nyeusi. Kwa kuna nguo zangu nikirudi nikikuta ni
Na kweli Halima unapenda nguo nyeusi.
Basi nyinyi mmongeevu wanaume hamtuzidi.
imefuliwa kesho.
Sisi tukifika nyumbani geto shati umetundika nyuma ya mlango. Kesho tena unalivaa.
Shida yenu moja, nyie mnarudia chafu.
Hiyo ndo
Ndio,
Mimi
tatizo.
yes, sisi wanaume tunarudia.
siwezi. Mimi siwezi. Mimi kifuliwa ndo napata hamasa.
Kwa hiyo hamtuzidi sisi. Tunatundika kwenye msumari tunavaa tena.
Sema Andri, huyu alivyosema hizi habari nimemkumbuka Andri. Unajua ile geto la Andri mara kwanza tu wakati yani OG anaenda.
Na ndio walipokuta siri zote zile kwenye laptop na nini.
Picha picha ile nini.
Yaani lile ghetto nalo liko organized lakini kama disorganized. Ila wanaume mna nini lakini?
Si geto langu tu liko Kenyama.
Geto langu tu.
Alafu Msela yuko busy kazini jamani, kwenye production, ana edit mpaka usiku yule pale ujue.
Okay.
Okay, karakta gani anakuvutia ndani ya Ruby Ring? Twende hapo kwanza. Tofauti na huyo Anniya OG. Maana umejitapa sana hapa.
We mimi nampenda Liuba wewe.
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 Piga kelele kwa Liuba wake.
Wewe.
Wewe.
We Liuba na mwanaume wake yule. Ah, acheni jamani.
Petro.
Liuba hako vizuri. Liuba kuna vitu anafanya. Hivi jana wenzake wanaongea mambo ya serious.
Ilikuwa Jumanne, wewe unachanganya.
Ilikuwa Jumanne. Hivi kwani leo lini?
Leo Jumapili.
Leo Jumapili kipindi kiko hewani.
Okay. Kwa nini nachanganya vitu?
Ehe, ilikuwa juzi ile.
Ilikuwa juzi. Yaani yule Liuba wenzake wanaongea vitu serious. Yeye anatumbukizia utani. Alafu yeye na mume wake, ila kweli ndege wanaofanana huruka pamoja.
Petro. Ndio na
Ila Liuba yuko so obsessed na harusi.
Sana.
Yaani wenzio wana wasiwasi, yuko wapi kuna magauni.
yeah.
Hili liwe fupi, liwe refu, anapenda kuwashughulisha watu yani na mambo yake.
Halima, tukiendelea sana huyu.
Jamani, mimi kusema kweli niongee yani nimefurahia kuzungumza kuhusiana na Ruby Ring na wewe na watu wengine wote waliokuja, lakini yani tamthilia zetu kadri tunavyozidi kwenda ni kitu ambacho kinanifurahisha.
Tukiendelea sana huyu. Huyu amalizi.
Yani unafurahia na unaona jinsi gani zinaingia kwenye moyo,
Yeah.
Ni kweli.
zinakukonga moyo. Lakini tumeona kuna promo inaendelea jamani, kuna jambo jipya linakuja mwezi wa 7.
Oyo.
Mimi naomba hebu Zaki hebu tutupie hicho kitu hapo, watu wapate kuona ambao
Wewe.
Hicho kionjo.
taarifa nyingi.
Halima, hivi itakuja kwa baba lao?
Hii ngoma ni Sultani inatulia.
We.
Kama mtu kaipenda Sultani, yani hii anaipenda zaidi.
Hii ni zaidi.
Wenyewe tungependa tuendelee hapa tuongee tamthilia, we tuongee vitu vyote, lakini muda unatupa mkono. Mambo mengine inabidi yaendelee, lakini Hadija tunamwachaje Dani?
Kabisa. Hadija, kama kawaida tuna maboksi yetu hapo.
Jamani. We.
Utaka ujue tunakuacha mkavu mkavu.
Mimi nilijua mtanipa. Kwa hiyo
Tutakupa nini? Maboksi yako hapa, vile vile wewe sio mgeni huko ndani, ila tu ushike kwa chini maana kuna uzito.
Kwa hiyo mambo ndo yale yale. Yaani wewe chagua tu upande wako.
sema upande wa Dani sijawahi kuuaminia. Yaani nikimwangalia Dani, unajua nikimwangalia Dani kama anakuja, alafu kama sielewi jamani, mimi sasa niende wapi?
Kama nakataa. Choice is yours, my dear.
Anyways, you might be my man.
Pitisha chini mikono please.
Oh my God, I got it.
Okay.
Upande wa Dani.
While you got it, let me see.
Upande wa Dani.
Okay.
Sawa sawa.
Hey.
Mbona umeshika juu?
Kwa wepesi huu wangu.
Manoti mchongo chapchapu hayo. Ehe, twende kazi, vuta kikamba kifupi hicho tuone.
Woohoo! Iki.
Yaliyomo yamo. Namna hiyo.
Hey.
Jamani, huo ni upande wa Dani.
Okay.
Oh my God!
Yamo hayamo?
Life begins with water.
Oyo! Amejipatia uhai, pure drinking water.
Ongea. Ongera.
Water.
Ni kwa nini nimeweka hiyo? Nimeweka hiyo kwa sababu
Mimi huku meanwhile nafunga, tukutane kijayo.
kwani hamna kitu?
Sitaki tusiongelee mambo
Inawezekana kuna vitu viwili, you never know.
ya Dani, si ananifanyia figisu.
Okay. Nimeweka maji kwa sababu katika Ruby Ring sasa hivi unapitia mambo mengi sana. Drink them, cool down.
Oh.
Calm down, man.
Yeah, hivyo. Unapitia mengi sana, kwa hiyo kunywa maji, tuliza jazba.
Bala.
Twende kazi Halima.
Jamani, asante sana.
Au Hadija una neno?
La kuagia.
Yeah, nataka una neno bwana. Twende kazi.
Neno langu la kuagia jamani, tuendelee kufuatilia tamthilia kwa sababu yaliyopo yako hivi, alafu yajayo ndio kabisa, yani yatazidi kuwa balaa.
Tupe. Lakini pia maisha yana mambo mengi, stress nyingi jamani.
Kabisa.
Tutafute wakati ambao unaona unataka urelax, uenjoy, uone vitu vitakavyokufurahisha.
Yeah.
Jamani, tukutane Jumapili ijayo. Mimi ni Halima Shebuge.
Na mimi naitwa Dani Bandezo, mganga mfawidhi ndani ya box.
Unacheka nini Hadija?
Hadija Mzee.
Yes, na mimi
Twenzetu basi tuone namna hiyo.
Tunaenda quarantine.
Quarantine.
Halima najua huwezi kusimama.
To the left ama to the right? Nine.
Now show me quarantine, quarantine, quarantine moves, yes, quarantine. Now what's your quarantine? Quarantine, okay. Quarantine moves, yes, quarantine. Now show me quarantine, quarantine, quarantine moves, yes, quarantine. Now what's your quarantine? Quarantine, okay. Quarantine moves, yes, quarantine.